Mahanjumati Chap Chap ni kaskas.
Ni zaidi ya siku 360 za mwaka 2022 na hii ni Mahanjumati Chap Chap. Tupo kuhitimisha mwaka huu na ni matumaini yangu kwamba mwaka umekuwa namna aina yake katika upande wako. Hii ni Mahanjumati Chap Chap na leo tuko na kazi ya kuweza kuendelea kuwafikia na kuwapa thamani wapishi wa manyumbani, wapishi wa mtaani na kwa kuonesha ufundi wao wakiwa jikoni. Leo ni zamu ya Magomeni Kota kuweza kuonesha ufundi wao wakiwa jikoni. Zainabu Isa ananiambia kwamba tayari watu wako on set kuweza kucheza na jiko. Haya yote yanapewa nguvu na Azam HBF, Asas Dairies, bila kusahau Bagamoyo Sugar na Oryx Energies. Twende jikoni tushuhudie watu wa Magomeni Kota wanacho kile cha namna gani wakiwa jikoni.
The energy of this land was born in the hearts of these men, of these women. It comes to life in the power of these colors and the memory of these scents. The energy of this land comes from here. It comes from Africa, and it vibrates in each of us.
And powered by Africa.
Oryx Gas, powered by Africa.
Habari, mimi ni Zainab Isa. Leo tutazungumzia Azam HBF, yaani Home Baking Flour. Huu ni unga wa ngano maalum kabisa kwa ajili ya mapishi mbalimbali nyumbani. Tunauita multipurpose flour, yaani unga wa ngano kwa mahitaji yote ya mapishi ya nyumbani. Na unga huu basi unaweza kupikia mandazi, donuts, chapati, buns. Nikusihi uendelee kutumia Azam HBF kwa matokeo bora nyumbani kwako.
Naam, na hii ni Mahanjumati Chap Chap na leo tuko maeneo ya Magomeni. Tuko na wapishi hapa tayari kwenye set kututolea dishi ambalo mwisho wa siku litakamilika ndani ya dakika 40. Tuko na Ana, lakini pia tuko na Naima. Na leo kupitia Mahanjumati Chap Chap tunataka tutayarishie wali na kuku. Watapikaje ni juu yao wenyewe kubuni dishi hili la wali pamoja na kuku. Kama kuku watampika roast, watakaanga, watapika makange, ni juu yao. Lakini mwisho wa siku ndani ya dakika 40 tuwe na chakula katika sahani. Na hii ni Mahanjumati Chap Chap, na kama unavyoona majiko yetu yako tayari na mahitaji yote ambayo yanahitajika kukamilisha dishi la leo. Kila moja ana mahitaji yake kwenye meza yake. Sasa ni ruksa kuanza tanange wa siku ya leo. Dishi ni wali kuku ndani ya dakika 40. Kazi kwenu.
Napika vyakula vya aina mbalimbali, biriani, wali, chapati, maandazi, vyakula vya aina nyingi huwa napika.
Tukizungumzia swala la mapishi ni jitihada za mtu na inategemea na chakula ambacho unakipika kwa muda huo. Kila chakula unaweza nikasema kina ufundi wake, kwa sababu ugali huwezi kutia chumvi au wali huwezi kutia ndimu. Kwa hiyo utakachokipika ndio utakachoona hiki ufundi wake, nifanye hivi iwe hivi ya hivi.
Wageni wangu mara nyingi wakija nyumbani huwa wanapenda niwapikie biriani, wali samaki, wali nyama, maharage.
Nikipika iwe ugali iwe wali, hata nipike ndizi, mboga ya majani lazima. Napenda hivyo.
Mi pia huwa napenda kupika maandazi, chapati hasa kwa asubuhi, sambusa, hivyo yani.
Yeye ni mpishi kweli na anajua kupika, na mimi kwa upande wangu naweza nikasema najua kupika sana, ila tukienda kwenye ushindani hapo ndo tutakapopata majibu kwamba
Mpinzani wangu nataka yani leo hajipange, awe vizuri kwa sababu mimi nimejipanga kupika chakula kizuri na kitamu. Kwa hiyo atakapokaa vibaya tu nitamshinda kwa siku ya leo.
mimi naomba niwaambie kwamba sitowaangusha mashabiki zangu, na uhakika kwamba nitakachokifanya nitaenda kuwapa furaha na amani za mioyo yao.
Naam, na leo tuko hapa Magomeni Kota na wapishi wetu wanatutayarishia wali pamoja na kuku. Tuko na Ana lakini pia tuko na Naima. Naima, hebu niambie, huu mchuzi wako kuku umeupikaje?
Nimepika rosti.
Okay. Sasa process uliotumia kupika huu mchuzi wako kwa yule mtazamaji wa nyumbani naye ajifunze jinsi gani uliopika huu mchuzi wako wa kuku.
Kwanza nimeanza kukaanga viungo, ina maana ni karoti, hoho na kitunguu.
Okay.
Baadaye nikaja nikaweka kitunguu saumu na tangawizi kidogo.
Okay. Sawa sawa.
Nikamchukua kuku nikamweka.
Okay. Kuku ulimtia kiungo chochote ama alipata viungo vile vile ambavyo vimekaangia?
Viungo vile vile nilivyokuwa nimeweka kwenye mchanganyiko ule wa kukaanga.
Okay. Sawa sawa.
Baadaye nikawa nakaanga kidogo, nikamwacha kidogo kwa muda kwanza. Baadaye nikaja nikaweka nyanya.
Okay. Sawa.
Nikaweka na tomato paste kidogo, nikawa nakaanga, nikafunikia mpaka hapa hivi alipofikia. Nikaweka mchanganyiko wa karoti na hoho vipande vipande kidogo.
Okay. Haya, kila laheri. Bado dakika 15.
Haya, asante.
Okay. Ana, naona wali wako unakaribia kukaukia.
Ndio.
Sasa niambie roast lako la kuku hili umelitayarishaje?
Rosti langu la kuku nimeanza kutia vipande vya kuku kwenye sufuria.
Okay.
Nimevikaangia vyenyewe kama vyenyewe, nikaweka na kitunguu saumu na tangawizi.
Okay.
Nilivyoona vina dalili nzuri vya kuiva, nikaweka mafuta, nikakaangia na kitunguu ambapo vyenyewe vipo humo humo.
Okay. Ndio.
Nikaweka na nyanya maji, nikaweka viungo vingine kama karoti, pilipili hoho na hivi viungo vya mchuzi hivi.
Okay. Kwa mchuzi. Okay.
Then nikafunika vichemkie, na kama unavyoona process ni hizo ambazo nimetumia.
Okay. Na kwenye kuku labda ulitia kiungo chochote?
Kwenye kuku mara ya kwanza niliweka kitunguu saumu kidogo na kitunguu saumu kidogo na tangawizi kidogo.
Okay, kwa tayari hapo shaiva vizuri. Kwa unasubiria wali.
Nasubiria wali.
Okay, na umehakikisha viungo vyote ulivyoviweka na kuku ameiva vizuri. Okay. Mpenzi mtazamaji, kama ulivyoona kila mmoja amepika kwa namna yake ya kitofauti. Naima yeye ameanza kukaanga viungo na baada hapo akakaangia kuku ndani yake, kisha akatia nyanya, carrot pamoja na hoho. Lakini Ana hapa yeye ameanza kumkaanga kuku mwenyewe na baada ya kuwa kuku ameiva ndo akaingiza mahitaji mengine ambapo alianza kukaanga mboga mboga, carrot, hoho, ametia nyanya, kitunguu saumu na tangawizi. Lakini mwisho wa siku sisi tunataka chakula kiwe kwenye sahani ambacho kimekamilika, wali pamoja na roast ya kuku, na utakuja onjaji ambao watakuja kuonja na kutuambia kila mmoja chakula gani ambacho amekipenda.
Shati toka ardhi hii ilizaliwa ndani ya mioyo ya wanaume hawa kwa wanawake wale. Ilipata maisha kwa nguvu hizi za rangi, na kwa kumbukumbu hizi nishati ardhi hii ilitoka hapa, imekuja toka Afrika na kutetema kwa sisi sote, na kila mmoja wetu amepewa nguvu na Afrika. Oryx Gas imepewa nguvu na Afrika.
Habari, mimi ni Zainab Isa. Leo tutazungumzia Azam HBF, yaani Home Baking Flour. Huu ni unga wa ngano maalum kabisa kwa ajili ya mapishi mbalimbali nyumbani. Tunauita multipurpose flour, yaani unga wa ngano kwa mahitaji yote ya mapishi ya nyumbani. Na unga huu basi unaweza kupikia mandazi, donuts, chapati, buns. Nikusihi uendelee kutumia Azam HBF kwa matokeo bora nyumbani kwako.
Naitwa Nishai.
Na haya ni majukumu yangu ya kila siku. Baada ya kumaliza majukumu yangu, hujiburudisha Na kinywaji bora kutoka Asas.
Asas, Taste of Tanzania.
Yes, bwana, tuko Magomeni Kota na tuko na mchuano mkali hapa, na matumaini yangu kwamba umeweza kushuhudia dakika 40 za kuweza kutoa dishi, lakini cha kufurahisha zaidi ni kwamba watu wao wamemaliza kupika kabla ya wakati, kwa maana nyinyi mmemaliza kabla ya zile dakika 40. Hii inaonyesha ni jinsi gani hawa watu ni manguli, ni wazoefu wakiwa pale jikoni. Kituo kinachofuata nitakuwa na wadau hapa, wale watoa hukumu, majaji, ambao ni kwa taratibu wetu ni kwamba lazima tuwe na wale wetu ambao wanatushuhudia live. Hapa tuko na watu ambao wanatuangalia pembeni, kwa hiyo nitawapa nafasi ya kuja kuweza kuonja na mwisho wa siku tuweze kumpata mshindi mmoja wa Mahanjumati Chap Chap leo hapa Magomeni. Yes, bwana, kama unavyoweza kuona mbele yangu hapa zipo sahani hizi ambazo moja wapo ni ya Ana na nyingine ni ya Naima. Mimi ndo nafahamu sahani ipi ni ya Ana na sahani ipi ni ya Naima. Ambacho kitafanyika hapa ni kwamba hawa watu nimewapa fursa ya kuweza kuonja hapa na kutuambia nani ameweza kutoa dishi bora kwa siku ya leo kwa hapa Magomeni Kota. Tuko sawa mama zangu? Na leo ni akina mama wale, unajua wenyewe ndo wataalamu wa masuala ya jikoni. Kwa hiyo leo nitawapa hii nafasi pia mtuambie huyu mtu umempa nafasi kwa sababu gani, amefanikisha wapi vizuri, wapi ametisha, wapi amekosea na vitu kama hivyo, sawa? Ehe, sasa basi nitaanza na mama yangu hapa. Bibi mkubwa, wewe utafungua hii sahani yako, utachukua kijiko chako utaonja, utahamia pia huko, alafu baadaye utaniambia max yako naipa sahani ipi. Karibu. Chukua kijiko chako kimoja. Masuala ya wali, wali kuku. Ndio. Upo sawa hapo? Karibu na mimi, endeleza tu mapambano mpaka huko. Tumia kijiko chako. Hivi viweke pembeni tu. Bwana, masuala ya ubunifu wa chakula yanabainika hapa, kwa maana kwamba mama wakionja watatuambia maksi zao wanawapa akina nani, aidha Naima ama Ana ambaye ameweza kutisha. Tupo na mtu wa kwanza hapa. Bi mkubwa, tuko sawa? Tuko poa. Bi mkubwa anasema tuko poa. Sasa basi, mwambie mtazamaji, katika hizi sahani mbili, ipi kwako imekukosha zaidi na kwa sababu gani?
Ngoja nimalize kutafuna.
No pressure, no pressure. Sawa? Aha.
Ngoja. Narudia tena. Ngoja.
Bi mkubwa ana double check the detail. Sasa tuambie mama.
Mimi sahani ilonivutia hii hapa hii. Ina ladha, imekolea ndimu hasa inavyotakiwa. Ina mchuzi, ubwabwa wake haujalala, umesimama.
Simama. Kwa bobo ukilala,
Huo sio ubwabwa, huo ubwabwa wa watoto.
bobo wa watoto.
Simama ubwabwa wa watu wazima.
Jamani mnasikia? Ubaba ukisimama ni watu wazima, ubaba ukilala ni wa watoto. Haya sasa, mama yangu mimi nakushukuru sana. Sasa naenda kwa mtu wa pili. Mama yangu, nimekupa fursa hii wewe mtu wa pili kuweza kutupa max na wewe, sawa? Wewe unaweza kuanzia hapa ukamalizia hapa. Chukua kijiko chako, twende kazi. Masuala ya uonjaji, masuala ya mlo. Mungu wangu.
Doda.
Hapo tuko Sawa, hii ifunikie tu. Karibu na huku. Mbona hamuonji? Mwacheni ana nani, yeye ndo ana fursa, muda wake. Jamani, jamani. Mtu wa pili huyu anatupa maksi zake. Mama weka kijiko chako hapo. Ongea na Watanzania. Waambie chakula chako ambacho ni bora na kwa nini umekipa nafasi
Chakula bora nimekiona hichi hapa.
hiki.
Kwa nini? Kwa sababu nimekiona bora. Chakula hakina mafuta mengi, kwa sababu sisi wengine wagonjwa wa mapresha kidogo, lazima mafuta kinatufaa kidogo.
Kwa hiyo kinawafaa.
Hichi kina mafuta mengi.
Jamani, tunapata kura kutokana na maoni ya wadau ambao wanaonja, ndio maana ya kupata maoni. Mamangu nakushukuru sana. Sasa tunaenda hatua nyingine ya mtu mmoja, tubaki na watu watatu na watatuambia na wao wanatoa max kwa upande upi, Ana ama Naima. Ukumbuke mimi ndo nafahamu sahani ipi ni ya Ana na sahani ipi ni ya Naima, ili mwisho wa siku ndo tutajua sasa nani amepata kura nyingi. Mama, karibu sasa na wewe tupate maoni yako, utuambie shughuli walioifanya vijana wako imekukonga nyoyo kwa kiwango gani? Unautazamaje kwanza huu? Maana pilipili hamuonji pilipili. Pilipili haionjwi. Jamani, umeambiwa pilipili huwa haionjwi. Unaweza ukapoteza. Akionja pilipili inafanyaje? Inakuwaje?
Chausha hajaonja nyama.
Aha. Masuala ya mlo. Asante. Hapo tuko sawa, sio? Karibu na hapa mimi nakusogezea tu, kijana wako nakusogezea. Inaitwa roast hilo, si ndio? Roast chuzi.
Kadiko jiko la peke yangu mimi. Si kila mtu anajiti.
Oho. Mama akupigia
Na ladha mwingi. Na
hiyo kidogo ni kipande cha namna yake. Haya mama wangu, nashukuru. Bi mkubwa anakuambia anataka diko la peke yake. Sio kila mtu anajitia. Haya sasa mambo hayo. Bi mkubwa, umeonaje kwanza jinsi zinavyoonekana?
Be.
Kwa kutazama tu zimekuvutia kwa namna gani?
Zimenivutia sana. Zote mbili.
Zote zimekufurahisha. Ipi ambayo ungekula na usingebakisha ambayo ni bora kwa maana hiyo?
Yeah.
Hii hapa.
Japokuwa nyama sijaonja lakini hapa.
Okay, sawa, lakini nilikupa fursa pengine ungeonja, si ndio? Yes, jamani, mama naye amenipa kura yake hapa, amesema kwamba kwa upande wake yeye anaona hii sahani hapa ni bora na ndo amevutiwa nayo. Sasa naenda kwa mtu mwingine na yeye anipe maoni yake tuweze kujua mwisho wa siku nani amepata kura nyingi na tumpe zawadi kwa siku ya leo kwenye Mahanjumati Chap Chap. Bi mkubwa, karibu mamangu. Chukua kijiko chako. Na wewe tupate maoni yako mamangu. Au unasemaje? Karibu sasa. Hiyo namba moja, sio? Tuhamie namba 2. Karibu sana na hapa tujue yaliyomo yamo. Niambie.
Chakula kilichonivutia ni hiki hapa.
Kwa sababu gani?
Kwanza ndimu yake ni wastani, huku ndimu imezidi,
Ndimu ya wastani unaambiwa. Ikizidi inafanyaje?
yaani imekuwa kali zaidi, imeongezeka, ina uchachu. Hiki huku vile vile kimenyoka, yaani wali umekwenda umenyoka, sio ubwabwa, umekuwa wali.
Ndio.
Alafu rosti yake Rosti imepangika vizuri, hata mgao wake nimepangilia, yani chakula peke yake na huku chakula peke yake kinaonekana kwenye muonekano mzuri.
Ndio. Mpangilio huo Mimi ni nani nipinge maoni ya wadau ambao walikuwepo wakishuhudia, lakini pia wameonja na wameona namna gani ambavyo hivi chakula vimepikwa na kwa ubora wao ambao wameweza kuonja. Nimebaki na mtu mmoja tu aniambie kwa upande wake kura ipi anampa Ana na nafasi ipi anampa Naima. Tumebaki na kura moja tu. Aidha iende kwa Naima au iende kwa Ana, na ndio itatuhitimishia maoni hawa watu hapa na tuweze kujua yupi ameweza kutisha siku ya leo kwenye Mahanjumati Chap Chap. Mama, sogea hapa mama wangu. Pata nafasi, pata nafasi. Unajua ukasema wamenibana nilikuwa sijaona vizuri. Fursa ni hii. Chukua kijiko chako mamangu. Umeshuhudia bila shaka jinsi wenzio walivyokuwa wanafanya, sio? Haya, tuanze sahani ya kwanza, tunahamia sahani ya pili. Masuala ya madiko diko.
Sio kuonja mara mbili.
Wewe tu, ili mradi mimi unipe maksi zangu kwamba kitu gani kimekufurahisha zaidi. Hata ukionja mara nne sawa, wewe tu. Sawa. Hiyo inaitwa dabo nini? Dabo uonjaji. Katika kubaini ladha kwa kiwango.
Acha usinichanganye sasa hivi. Mimi niko kwenye nani hapa?
Hajapiga kwake kwa sababu alikuwa anataka ashuhudie Chap Chap.
Hapa nipo naondoka na hii sahani.
Hiyo ya kwanza tuko sawa. Tuhamie hapa, si ndio? Karibu mama. Ninakusaidia hapa. Hapa sawa. Bibi anafanya uchambuzi, upembuzi. Jogoo naye kwa mbali.
Naweza nikachukua paja lote nikaondoka nalo. Sinashika mkono kama vile kula nyama kwa kijiko.
Tukimaliza hapa tunaonja, tukimaliza mengine yatafuata, sawa? Bibi mkubwa, umechukua muda mrefu kusema la ukweli, nataka uniambie, nipe uchambuzi mfupi. Umevionaje hivi vyakula?
Uchambuzi naweza nikasema kwenye wali. Kwenye wali wote wako vizuri. Kwenye mchuzi ndimu imezidi.
Yupi?
Kwa hiyo mimi naweza nikampa huyu.
Asante. Jamani, tulikuwa na watu watano ambao walitoka kutupa kura za kutupa sahani bora siku ya leo katika hizi sahani mbili. Kuna sahani mbili hapa mbele yenu, ipo sahani ya Naima na sahani nyingine ni ya Ana, na tumeshaweza kupata kura za hawa watu wote sasa. Sasa basi, baada ya kuonja na kuweza kupata majibu ya watu wote, mimi ndo nafahamu. Nataka sasa niwaambie jinsi ambavyo sahani hizi zimekaa. Upande wangu wa kushoto hii ni sahani ya Naima, lakini hii ya upande wa huku ni sahani ya Ana. Kwa hiyo bila shaka utakuwa unafahamu sasa jinsi ambavyo kura zimeenda. Hasa nawaita sasa wahusika ili tuweze kuwapa kura zao na kuwaambia jinsi ambavyo wametimiza wajibu wao na jinsi ambavyo wadau walioonja wameweza kukiona chakula chao, na tuweze kuhitimisha siku ya leo kwenye Mahanjumati Chap Chap kwa hapa Magomeni Kota.
The energy of this land was born in the hearts of these men, of these women. It comes to life in the power of these colors and the memory of these scents. The energy of this land comes from here. It comes from Africa, and it vibrates in each of us.
And powered by Africa.
Oryx Gas, powered by Africa.
Habari, mimi ni Zainab Isa. Leo tutazungumzia Azam HBF, yaani Home Baking Flour.
Huu ni unga wa ngano maalum kabisa kwa ajili ya mapishi mbalimbali nyumbani. Tunauita multipurpose flour, yaani unga wa ngano kwa mahitaji yote ya mapishi ya nyumbani. Na unga huu basi unaweza kupikia mandazi, donuts, chapati, buns. Nikusihi uendelee kutumia Azam HBF kwa matokeo bora nyumbani kwako.
Naitwa Nishai.
Na haya ni majukumu yangu ya kila siku. Baada ya kumaliza majukumu yangu, hujiburudisha na kinywaji bora kutoka Asas.
Asas, Taste of Tanzania.
Ya, sasa ni muda wa kuzijua mbivu na mbichi. Tulikuwa na watu hapa wameweza kuonja, wametupa maoni yao, na kabla sijatoa max zile, nataka kwanza niwasikie hawa ndugu zangu walikuwa na jukumu la kuweza kutoa dishi chapchap siku ya leo, wao wameweza kufanya kwa namna gani. Nitaanza na Naima. Hebu mwambie mtazamaji kwanza, umejisikiaje kupika hivi mbele za watu na kushuhudia, na wewe pengine umeweza kutimiza jambo lako kwa na kiwango gani?
Nimesikia raha, furaha kwa kweli. Nimefurahi, nimeenjoy.
Okay, huyo ni Naima, na sasa nielekee sasa kwa Ana John. Hebu waambie watazamaji umejisikiaje na pengine umetimiza kwa kiwango gani ile task ambayo ulikuwa unapaswa kuifanya siku ya leo?
Mimi nimejisikia furaha na amani. Na katika mashindano bwana, lolote linaweza likatokea, pia niko tayari.
Sasa basi nielekee kwenye kura ambazo zimepigwa na hawa ndugu zangu hawa mama zangu ambao wameweza kuonja na wakanipa kura kwa maoni yao wao wenyewe. Kwa hiyo mimi nitasoma kwa mujibu wa kura ambazo wamenipa wao. Kura mbili zimeenda kwa Naima na kura tatu zilizobaki zimeenda kwa Ana. Hiyo ikiwa na maana kwamba mshindi wetu ni Ana. Yes, Ana ndo mshindi wa Mahanjumati Chap Chap kwa siku ya leo hapa Magomeni kwa
Magomeni Kota.
Magomeni Kota ndo Magorofani. Asante. Sasa basi nitaanza kwa kumkabidhi mtungi wa gesi wa Oryx. Huu unaenda kwa Ana ambaye ni mshindi wetu kwa siku ya leo. Kwa hiyo huu mama ni mtungi wako huu. Oryx Energies wameniambia kwamba hakikisha huyu mama anaendelea kupika kwa spidi hiyo hiyo, lakini pia kwa unaweza kuweka kwa hapa hivi. Lakini pia hapa kuna mzigo huu hapa wa masuala ya chapati. Wewe si unapigaga chai asubuhi, chapati na nini?
Sana. Hata jioni pia tunapiga chapati
Chai sukari, chai sukari yake hii hapa, chapati unga wake huu hapa, maziwa haya hapa ya Asas. Umebakisha nini hapa? Kilichobaki ni kukuongezea ufundi zaidi wa kuweza kubaini mapishi mapya. Hichi ni kitabu cha Mahanjumati. Kwa hiyo ukichanganya vyote hivi, hamna, una moto, una unga, una sukari, una maziwa, hamna unachonidai. Sawa. Hongera sana kwa kuwa mshindi wa Mahanjumati siku ya leo.
Asante.
Lakini pia Naima simwachi hivi hivi, nitamkabidhi pia unga huu kutoka Azam. Unga chaguo namba 1 Afrika nzima wanaotumia, wanajua mabala yake. Kuna maziwa pia Asas hapa, lakini pia kuna sukari, na kukabidhi. Lakini hivi vyote najua nyumbani pale hauko peke yako, kuna wadogo zangu pia, dada zangu.
Hichi ndio muhimu kabisa.
Kwa hiyo humu kuna mapishi mengi kweli kweli ambayo kama wewe ni unapenda kucheza na jiko utajifunza mengi kupitia hichi kitabu. Sawa.
Asante.
Yes, hii ni Mahanjumati Chap Chap. Mimi naitwa Suleiman Omari na tulikuwa leo hapa Magomeni Kota na tumeweza kutimiza kile ambacho tulikuwa tunapaswa kukitimiza kwa nguvu kubwa kabisa ya Asas Dairies, Bagamoyo Sugar, Azam HBF, lakini bila kuwasahau Oryx Energies ambao uliona mwenyewe jiko limewaka muda wote na watu wameweza kutoa dishi chap chap kwa wakati, lakini pia wakiwa salama. Mpaka wakati mwingine, nikutakia wakati mwema.